Sasa nitamuita ndugu yangu Mheshimiwa Issa Boy, seneta wa Kwale. Mheshimiwa Boy, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Faki. Kwanza wananchi watukufu wa Pwani, Pwani oye! Enueni mkono wa baba hapa, baba uone kwamba Pwani yote, kaunti zote za Pwani kwamba tunakuunga mkono. Asanteni sana wananchi watukufu. Baba, mimi mengi yamezungumzwa hapa, sina haja ya kuzurudia waliosema, viongozi wamesema, lakini nakuomba kitu kimoja baba. Kwanza wale ma MCA wa Kwale wasimame baba, waone wametoka Kwale baba. Hebu simameni ma MCA wangu wapendwa. Baba, hili ndio jeshi lako Kwale, ma MCA hao umeona. Enueni mikono juu baba, aone kwamba Kwale kuna jeshi lake, wakati wote akiwataka watakuja. Asanteni baba, nataka nikuhakikishie kwa sababu kuna mengi yamezungumzwa hapa, lakini mimi nitakwambia donda sugu kabisa haswa kule Kwale ni ardhi. Ardhi ndiyo donda sugu kabisa. Tunanyanyaswa na mabwenyenye kule Kwale. Hivi karibuni Kiskol kule amefukuza watu kule Diani kule Mbela Farm, watu wa kule Diani kule nani Mkwakwani airstrip, tunadhulumiwa baba, na sisi tunaamini kwamba hakuna mkombozi mwingine katika nchi hii ya Kenya isipokuwa ni wewe baba. Baba, jambo jingine la mwisho kumalizia kwa unyenyekevu nakwambia, Mheshimiwa Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, deputy party leader wetu, yeye ni kiongozi ambaye ameleta pwani nzima kitu kimoja. Na mimi kama seneta wako baba, mwana ODM imara namba ambayo ukisema left left, baba usimsahau gavana ni Mheshimiwa Hassan Joho huyu. Utembee naye baba, kwa sababu Mheshimiwa Joho wewe ukiwa uko huko, yeye akiwa hapa chini ana control kila kitu, au sivyo? Kwa hivyo baba, mimi sina mengi, mengi yamezungumzwa, tuko pamoja na wewe, na sisi kama Wakwale tumeamua tayari kwamba hakuna mtu mwingine kwa urais isipokuwa ni baba Raila Amolo.